Hujanywa chai?
Sijanywa chai.
Ngoja ukanywe chai. Hivi vitu vidogo vidogo kusijua unakuwa unaniandikia mahitaji yako ya siku.
Sijanywa chai.
Unaambia nakunywa chai ya fulani mchana lunch nakuwa nakupa, sawa? Kwa hiyo chukua hiyo 20,000, kunywa chai, mayai mawili, supu ya kongolo, utachukua pale na chapati moja na juisi. Usinywe soda, juisi.
Unanipa.
Kunywa juisi fresh. Alafu utakuja mchana unaambia unakula unataka kula nini. Hakikisha mchana matunda yawepo.
Eh, bwana umepoa.
Sawa? Eh.
Alafu nikwambie katika machawa ambao wana degree nyingi ndio unaongoza.
Ndio. Unazidi kunifurahisha.
Unajua ni chawa ambaye ndio una degree nyingi kuliko machawa.
Unazidi kunifurahisha.
Yaani ukichukua degree zote za machawa nchini, ukizijumlisha unapata degree zako wewe chawa.
Eh. Ndio. Kabisa. Na ukichukua wote unapata mafanikio yangu, cheti changu cha form 6 division 1. Yaani hao wote kunguni unapata cheti changu cha form 6.
Alafu nikwambie utofauti mwingine, wewe una exposure.
Ah, sana nchi kibao. Nimetembea mikoa.
Leta maokoto nikwambie, leta maokoto sasa nikwambie kingine.
Unazidi kunifurahisha. Unazidi kunifurahisha. Niambie kingine, unazidi kunifurahisha.
Yaani Mwijaku, kitu kingine, wewe ni mtu ambaye unafanya kazi na watu wenye profile kubwa.
Eh. Eh. Chukua.
Unanielewa?
Kingine.
Wewe huwezi, mimi huwa nawashangaa.
Okota, okota, okota.
Kuna mtu eti anakuja kukombea na machawa chawa wengine.
Chukua.
Kumbe ni mtu ana akili kweli.
Kingine.
Wewe ni mtu ambaye ukiangalia hata familia, wewe ni family man.
Chukua. Chukua. Kunywa chai.
Wengine tunaona tu kwenye mitandao, uelewi familia yake ikoje. Wewe ni mtu ambaye familia umeiweka pale, umetulia kama baba.
Eh. Kabisa. Jitahidi uje ofisini kwangu. Nikimaliza kipindi njoo ofisini kwangu, nakupa ajira. Nakupa ajira ya kudumu. Nakupa ajira ya kudumu.
Nimeokota.